Poa, mambo vipi?
Leo mmefanikiwa kupata ushindi mbele ya KMC, labda unauzungumziaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni safari yetu ya kuchukua ubingwa na kutetea taji letu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi.
Labda unadhani katika kipindi cha kwanza mlikuwa bora wapi mkaweza kupata magoli ya haraka haraka?
Mimi nadhani tulikuwa bora kipindi cha kwanza sehemu zote kutokana na watu walivyofundishwa wametekeleza, ndio maana tumeweza kupata ushindi.
Ndio. Dilunga, umekuwa ukiingia mara zote unazopewa nafasi na mwalimu umekuwa una kiwango bora sana, unabadilisha mchezo na kasi. Nini siri yako hiyo ya kuwa na kasi hivyo na kubadilisha mchezo?
Kikubwa kwamba nikikaa pale huwaga na usoma mchezo na unajua kama unaingia muda kama ule basi wapinzani kidogo wanakuwa wamechoka. Kwa hiyo ukienda kuongeza jitihada ndio vitu kama vile vinatokea.
Ndio, katika mchezo uliopita mlifanya vibaya kidogo kwa maana mlipoteza mbele ya watani zenu wa jadi na mashabiki wenu hawakujisikia vizuri.
Yeah.
Una nini cha kuwaambia sasa mashabiki wa Simba Sports?
Haya ni kwamba sio wao tu kwamba wajisikia vizuri, hata sisi wenyewe hatujajisikia vizuri. Kwa hiyo mpira kama mpira ujue, mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo hata sisi hatujapenda kwa yale matokeo ambayo tumeyapata, kwa sababu tumetoka tulipotoka tulikuwa tumejipanga tuje kushinda game. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amepanga tufungwe. Tumwachie Mwenyezi Mungu tu, ila kwa mashabiki najua wameumia. Tunaweza kusema tunawapa pole, wasikate tamaa.
Ndio. Mna mechi nao Kigoma, unatuma salamu gani Kigoma au unatuma salamu gani kwa mzee wao Mpili?
Siwezi kulizungumzia hilo swala kwa sababu bado tuna mechi nyingine. Mimi hilo nitaliacha, nitaachia benchi la ufundi. Sisi tutajipanga kama sisi basi. Mengine hayo tutaongea baadaye.
Lakini kuna target yako umejiwekea katika huo mchezo siku.
Hiyo kila mchezaji naamini kwamba ana target zake. Tutafanya vizuri.